Ongeza makofi tena kwa Yesu. Hallelujah. Now, it is very dangerous. Wakati unafanya vitu vya jinsi hiyo, vinafanya wewe nafasi yako ipotee. Ukijidai kwamba wewe uko top, ukijidai wewe kwamba ndo unajua kuliko wote, unajua mimi ndo nina mafunuo kuliko wote hapa. Wangapi wananielewa ninachoongea? Haya ndo aliyomkuta Daudi. Ili muwasaidie hao watumishi wa Mungu hao wanaonekana wanafanya vizuri madhabahuni. Sometimes msiwape sifa zinazozidi vichwa vyao. Mmenisikia nilichosema? Nimesemaje? Ongea tena kwa sauti. Msiwape, rudia tena, msiwape nini? Mara nyingi watu wanategwa na sifa zao. Wanategwa na sifa zao. Hakuna mtu ambaye hategwi na sifa zake. Mtu yoyote anategwa na sifa zake. Kwa sababu unapokunywa sifa uwe makini. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa? Okay. Now, mstari unaofuata, mstari wa 9, Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku ile. Ikawa siku ya pili yake, roho mbaya kutoka kwa Mungu ikamjia Sauli kwa nguvu, naye akatabiri ndani ya nyumba. Basi Daudi alikuwa akipiga kinubi kwa mkono wake kama siku zote, naye Sauli alikuwa na mkuki mkononi mwake. Mara Sauli akautupa ule mkuki, maana alisema, nitampiga Daudi hata ukutani. Daudi akaepa, akatoka mbele yake mara mbili. Maana yake alipiga mara ya kwanza, tena baadaye jamaa na maruhani yake amempanda, akachukua mkuki akampiga mara ya pili. Amen. Angalia mstari wa 12. Sauli akamwogopa Daudi. Amen. Watumishi wa Mungu, what is wrong by the way? Umeme unapanda na kushuka. Ongea kwa sauti. Yesu asifiwe. Mstari wa 12. Sauli akamwogopa Daudi kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye, ila amemwacha nani? Now you can understand from there now. Kuna kitu ambacho naenda kuwafundisha hapa ambacho kitawasaidia kwenye maisha. Kwa ajili ya hayo Sauli akamuondosha kwake. Akafanya nini? Tunaelewa tunachokizungumza hapa. Cha kwanza tumeona wanawake wanamsifia. Na mara ya kwanza amealikwa akae mpaka nyumbani, akae ikulu kwa taifa, kwa namna rahisi. Anakaa wapi? Ikulu. Baadaye akamwonea wivu. Mara hii akamtupia mkuki. Mara ya kwanza tupia mkuki, mara ya pili. Mara ya tatu akanotice, no, huyu dogo ana Mungu. Na maandiko yanasema akamwogopa kwa kuwa Bwana amefanya nini? Amemwacha. Now mstari ule wa 13, kwa hiyo Sauli akamuondosha kwake, akamfanya awe akida juu ya askari 1000, naye akatoka na kuingia mbele ya nani? Ya watu. Tuko wote pamoja? Tutasoma hadithi mpaka tutaelewa. Mstari wa 14. Naye Daudi akatenda kwa nini? Kwa busara kwa njia zake zote, naye Bwana alikuwa pamoja naye. Sauli alipoona ya kwamba alitenda kwa busara sana, alimwogopa. Lakini Israeli wote na Yuda wakampenda Daudi kwa kuwa alitoka na kuingia mbele yao. Sasa hali mbaya imezidi kuongezeka. Daudi anakasirikiwa na Sauli, amemtoa ikulu akamweka juu ya kikosi cha watu 1000. Maandiko yanasema alipomtoa akawa akida, maana yake akawa mkuu wa kikosi cha watu 1000. Maandiko yanasema Daudi akatoka na kuingia, maana yake kulikuwa na vita, Daudi anaongoza hilo jeshi. Kutoka na kuingia, maana yake anaenda anarudi, anaenda anarudi. Maandiko alafu anasema Daudi kutoka kwake na kuingia kulikuwaje? Maandiko yanasema akatenda kwa busara.
Nitakuonesha baadaye, nimekwambia. Maandiko yanaposema akatenda kwa busara, manake he was successful. He was victorious in all his ways. Wangapi wananielewa ninachoongea? So maandiko yanasema akatoka na kuingia. Alafu maandiko yanasema baadaye watu wote wa Yuda na Israeli wakampenda. Maana yake ukizungumza watu wa Yuda, maana yake ilikuwa ni kabila lake. Wakafanya nini? Wakampenda. Kabila la Yuda, kumbuka, ndo kabila lenye unabii ya kwamba litatoa wafalme. Na kumbuka Sauli ya kuwa kabila la Yuda, alikuwa Mbenjamin. So alikuwa mfalme by grace. Sema grace. Sema grace. Sema grace. Watu wengi wanapataga vitu kwa grace, kwa neema, lakini baadaye wanavipoteza kwa ujinga wao. Umeelewa ninachoongea? Ukipata vitu kwa neema, viatamie, kaa navyo kwa akili. Umeelewa ninachoongea? Ukiangalia kwenye ukoo wako wote hakuna mtu ambaye amewahi kufanikiwa, amewahi kusoma, na wewe ndio umekuwa wa kwanza kusoma. By grace, kaa vizuri. Wangapi wananielewa ninachoongea? Yeah, naongea taratibu ili uelewe story. Now twende. Sauli alipoona ya kwamba alitenda kwa busara alimwogopa. Lakini Israeli wote na Yuda wakampenda Daudi na kuwa alitoka na kuingia mbele yao. Kisha Sauli akamwambia Daudi, natazama binti yangu mkubwa Merabu, huyu nitakupa wewe ili umuoe, ila wewe uniwie hodari wa vita na kuvipiga vita vya Bwana. Maana Sauli alisema moyoni mwake, mkono wangu usiwe juu yake, bali mkono wa Wafilisti na uwe juu yake. Naye Daudi akamwambia Sauli, mimi ni nani na jamaa zangu ni nani, ni akina nani, au mbari ya babangu katika Israeli, hata niwe mkwewe mfalme? Now sikiliza, hii ilikuwa ni another technique. The first technique imefeli. Amepiga mkuki, ameepa. Amemtoa nje ya kambi asikae ikulu, maana yake anakupunguzia ulinzi. Wangapi wananielewa? This is intelligentsia. Anapunguziwa nini? Ulinzi. Mara baada ya kupunguziwa ulinzi, analetewa strategy nyingine. Remember this is so. Strategy nyingine ikawa ni mwanamke. So we understand from the rank. Now nimekufight, nimekushindwa. Nimekutupia mkuki, nimekushindwa. Nimekutolea ulinzi, nimekushindwa. Sasa nakuletea another weapon called woman. Silaha nyingine inaitwaje? Mwanamke. Sema mwanamke. So mwanamke ni weapon in the spirit of massive destruction. A woman is the weapon in the spirit of massive destruction or massive construction. Wangapi wamenielewa? A woman is the spiritual weapon of massive construction or massive destruction. So you can choose a side. Mwanamke unaweza ukachagua nini? Upande. Sasa Sauli anakuja anamwambia, sikia, nina binti yangu wa kwanza anaitwa Merabu. Merabu ni binti mrembo, na kwa sababu nimebarikiwa na wewe, naomba wewe uwe mtu wangu wa vita. Maana yake popote ambapo kutatokea vita wewe uende, na mimi nitakupa mwanamke. Wangapi ananielewa? Wangapi ananielewa? Daudi akasema, aisee, ili jambo ni kubwa. Mimi ni nani hata niwe mkwe wa mfalme? Ni nani? Na jamaa yangu ni nani hata niwe mkwe? Wangapi ananielewa mpaka hapo? Lakini remember, anasema hivi, ninampa huyu mwanamke ili yeye awe mtu wangu wa vita, ili mimi nisimuue kwa mikono yangu, nimuue kwa mikono ya Wafilisti, ili damu yake isiwe kwangu, damu yake iwe mikononi mwa nani? Wa Wafilisti. Wangapi ananielewa? Now remember, this is battle for dominion. Hawa watu wote wawili wamekuwa anointed at the same time to become kings. Sauli amepakwa mafuta ya kuwa mfalme na Daudi ana mafuta juu yake ya kuwa nani? So at this time Daudi ana pursue career yake, ana pursue nafasi yake. Elewa vizuri, kuna nafasi iko mbele yako. And now you are fighting with the anointed cherub. Unapambana na kerubi aliyepakwa mafuta ambaye anaitwa Shetani. Wangapi wanajua Shetani ni anointed cherub? Na that's why Shetani anaweza akawapa watu upako, kwa sababu he is anointed. Na kumbuka ule upako wa kupokonywa.
Maandiko yanasema ni kerubi aliyepakwa, aliyemiminiwa nini? Mafuta. The anointed cherub. So tunapambana na shetani ambaye tuna compete naye kwa dominion. Adam umepakwa mafuta Eden, kuwa na miliki Eden. Na shetani ambaye ana anointing ila hana territory ya kutawala. Ana mafuta ya kutawala lakini hana territory ya kutawala. Remember, wakati kabla shetani hajapewa, kabla shetani hajawa shetani, maandiko yanasema alikuwa akikaa Eden. Maandiko yanasema alikuwa akitembea kwenye makaa ya moto. Alikuwa akipanda na kushuta na kushuka. Alikuwa kama kerubi afunikaye. Anasifiwa sifa nyingi. Maana yake kati ya nini malaika ambaye alikuwa na uwezo wa kutawala alikuwa ni shetani. Shetani peke yake. Na mahali alipopewa ilikuwa ni Eden kabla ya Adam. Wangapi wananielewa ninachoongea? Hey, hey, wangapi wananielewa ninachoongea? Now at this time kuna mtu ametengenezwa anaitwa Adam. Amepewa the same Eden ambayo kwanza aliwekwa nani? Shetani. Aha, mnaelewa ninachoongea? Now Daudi ametiwa mafuta kwenye nafasi ile ile aliyokuwa ametiwa mafuta nani? Sauli. So at this time kuna two kings ambao wana exist kwenye the same kingdom. Kuna huyu ambaye tayari amekalia kiti na kuna huyu ambaye bado hana kiti. But huyu ambaye hana kiti ana sense strange anointing juu ya Daudi. Kwamba no, this man kuna neema ya ufalme. Haiwezekani kwanza hao wanawake wampigie kelele za jinsi isipokuwa huyu ni mfalme. Wangapi wananielewa? Kuna namna una behave, the devil himself can smell the anointing. Moja ya kitu ambacho kinamvutaga shetani kwa watu ni anointing. Shetani havutiwi na kila kitu. Shetani, moja ya kitu ambacho kinamvuta mtu ni anointing. Umepewa anointing for dominion, labda kwenye serikali. Umepewa anointing kwa ajili ya kufanya biashara. Umepewa anointing kwa ajili ya kuwa kwenye eneo fulani. Just mention. Unawezekana una anointing kwa ajili ya kuwa designer. Kuna kitu kidesign, I said, kila mtu anasema come on this person. We need this person. Wangapi wananielewa? Kuna watu taifa hili wanajua kupamba. Kupamba yani kudecorate. Wanapamba tu kwenye mambo makubwa makubwa. Ukimuita wewe uwe na milioni 30 mkononi. Kuanzia hapo ndo anakupambia. Yani kupamba. Unaelewa kupamba? Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wamewahi kuona zile event ambazo Pastor Tony wanafanya? Pastor Tony Kapola. Alright. Wangapi wanaonaga ile decoration pale mbele? Ile decoration sio kwamba tu mtu anajua, ila yule mtu anaonekana kabisa ni anointed hands for that area. Unanielewa? Kuna tofauti ya mtu kufanya, alafu kuna tofauti ya mtu kufanya akiwa anointed. Ni whether uwe anointed by God or anointed by the devil. Wangapi wananielewa? Na ndio maana shetani pia ana watumishi ambao amewa anoint. Wakija hapa they speak like they have got power, but in the spirit they have got demonic anointing. Wangapi wananielewa? Naongea mambo mepesi yanaeleweka, eh? Lugha inaeleweka. Paza amen kama unanielewa. Now at this time tuna two kings in the same palace. The first king called Saul, the second king called David. Huyu Daudi amepakwa mafuta lakini bado hajawa manifested as a king. But kila kitu anachokifanya kinamuonesha kwamba this man has got anointing. Namna ambavyo anaukwepa mshale wa mfalme sio kwa namna ya kawaida. Ashumu wewe umekaa kwenye ukuta, alafu ghafla mfalme anarusha mshale pap, alafu anaukwepa namna hii. Chap. Sema chap. Sema chap. Unapigwa mara ya pili, anakwepa. Chap. Unajua Sauli alipokuwa anaangalia anasema namna hii ya kukwepa mishale na mikuki ni namna ya watu waliokuwa anointed peke yake. Maandiko yanasema Sauli akamwogopa Daudi. Ndo pale akaamua akasema namtoa sasa hapa palace, vinginevyo udogo ataniua. Wangapi wananielewa? Jesus. Nafikiri kuna mtu anapata kitu. Niko very slowly ili uweze kunielewa. Now, twende mstari wa 10 na ngapi?
19. Lakini ikawa wakati ule ilipopasa Daudi apewe Merabu binti Sauli, aliolewa na Adrieli Mmeholati. Imagine. Unajua kina Daudi, Mungu atusaidie sana. Amen. Wakati ule alitakiwa aoe dada fulani na ameshapewa promise kila kitu, anatakiwa amuoe Merabu. Akapokonywa Merabu, mfalme akafanya exchange. Wangapi wamewahi kujuaga hizi story? Unajua sometimes ndio ndio wengine nazo. Akapokonywa mwanamke ambaye alitakiwa amuoe, akapewa mtu mwingine. It is very painful, is it? Na wakati ule anamprovoke hasira. Ndakuelekeza vitu kadhaa mbele huko. Angalia mstari wa 20. Walakini Mikali binti Sauli alimpenda Daudi. Watu wakamwambia Sauli, na neno hilo likampendeza. Naye Sauli akasema moyoni mwake, mimi nitamwoza huyu awe mtego. Sema mtego. Sema awe mtego. Tena kwamba mkono wa Filisti uwe juu yake. Basi Sauli akamwambia Daudi mara ya pili, leo utakuwa mkwe wangu. Naye Sauli akawaagiza watumishi wake, zungumzeni na Daudi kwa siri na kusema, angalia, mfalme anakuridhia na watumishi wake wote wanakupenda. Haya basi, na uwe mkwewe mfalme. Nao watumishi wa Sauli wakanena maneno hayo masikioni mwa Daudi. Daudi akasema, je, ninyi mwaona kuwa ni shani mimi kuwa mkwewe mfalme, nami ni maskini tena sina cheo? Na hao watumishi wa Sauli wakampasha habari wakisema, ndivyo alivyosema Daudi. Naye Sauli akasema, mwambieni Daudi hivi, mfalme hataki mahari yoyote, ila anataka govi 100 za Wafilisti ili ajilipizie kisasi adui za mfalme. Basi Sauli alidhani kumwangamiza Daudi kwa mkono wa Wafilisti. Nenda ukaniletee govi ngapi? Daudi, ona sasa alichokifanya. Daudi alikuwa ni mtu wa fujo. Twende mstari unaofuata. Govi 100 tu. Mfalme unataka nini? Govi 100. Sasa imagine umeoa watu 100 alafu unaanza kuwatahiri. Unatahiri maiti. Kwa tafsiri rahisi maana yake unatahiri nini? Daudi hakuwa mtu wa mchezo. Nyie mnafikiri Daudi alikuwa ni mtu mpole mpole hivi? Kwa sababu tu kijana mzuri mwekundu wa uso. Daudi alikuwa anapendeza tu uso mbele za uso wa Bwana, lakini Daudi alikuwa ni uso, ni mafia. Akiingia kwenye vita ni mafia. We imagine maiti imekufa pale alafu na kikosi chake. Akishamaliza pale ni kukata govi. Imagine muda wa operation. Daudi yuko serious, anaenda kulipa mahari govi, sio ng'ombe, sio mbuzi. Analipa nini? Govi. Govi sio za mbuzi, govi za binadamu. Mstari wa 26. Na watumishi wake walipomwona Daudi, walipomwambia okay Daudi, mstari wa 26. Na watumishi wake Daudi maneno hayo ilimpendeza Daudi sana kuwa mkwe mfalme, na siku zilizokuwa zilikuwa hazijaisha bado. Basi Daudi akainuka akaenda yeye na watu wake, akaua katika Wafilisti watu 200. Ulitaka 100, mimi napiga ngapi? Sasa wewe huoni kwamba tu hapo unamtishia mfalme? Wewe mfalme amekwambia niletee 100. Sasa angalau umeua kamia, unasema nyie 100 kimbieni, unasema na nyie nataka za kwenu. Akapiga watu 200. Daudi akazileta govi zao. Akusema mfalme alitaka, wewe mfalme kama unataka kupika na kuchoma au kula, govi 200 hizo hapo. Wakampa mfalme hesabu kamili ili awe mkwewe, naye Sauli akamuoza binti yake. Sauli akaona na kutambua kwamba Bwana alikuwa pamoja na Daudi. Hii ni mara ya pili. Akaona kutambua kwamba alikuwa na nani? Daudi. Sauli akawa adui yake Daudi siku zote. Nimekupa mke, lakini pamoja na kwamba nimekupa mke, wewe ni nani? Kumbuka nimekuoza huyu mke awe mtego. Awe nani? So kuna watu kwenye maisha huwaga wanaoa mtego. Kuna watu wanaingia kwenye ndoa na kitu kinaitwa nini? Mtego. Unaweza ukaingia na mwanaume ambaye atakuwa mtego kwako. Unaweza ukaingia kwenye ndoa na mwanamke ambaye atakuwa mtego kwako. Maisha yako yote mara baada ya kukuoa, kila kitu chako kinakufa. Vipawa vyako vinakufa. Unaambiwa wewe utakaa nyumbani, kuanzia leo utakuwa unazaa tu. Maana yake kuanzia sasa hivi hakuna biashara, kipawa cha biashara kilikuwa kwako. Ulikuwa unafanya huduma, huduma usifanye tena. Kuanzia leo utakaa wapi?
Then anasema jamani, niombeeni, mambo huku sio mazuri. Nini? Ulioa mtego. Mwanaume unakimbilia, unaangalia matako makubwa. Matako makubwa yanaweza kageuka kuwa nini? Mtego. Ulikuwa unaangalia rangi nyeupe, rangi nyeupe inaweza ikageuka ikawa nini? Mtego. Ulikuwa unaangalia kumbe wale ni matajiri kwao. Sawa, umeolewa kule kwao kwa matajiri. Unaenda kule kuna chumba uruhusiwi kuingia. Siku ulipoingia ndo toka siku hiyo una kichaa. Umeingia kwenye nini? Mtego. So kuna watu wengi wapo kwenye mtego wa maisha kwa sababu ya ndoa. Leo ni siku ya kina mama duniani. Usigeuke ukawa mwanamke mtego. Narudia tena, usigeuke ukawa mwanamke mtego. Na we kijana, usimuoe mwanamke yoyote. Kuwa makini, kuwa spy rohoni kabla ya kuoa. Usiwe na haraka ya kukimbilia kuoa ukaangalia kifua. Sio kwa sababu mtu ni mwanamke na anauke maana yake lazima aolewe awe mke. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Yes, kuna watu wengine ule uke wao ni mtego. Maana yake Mikali, wewe ni mwanamke, tunakuoza, lakini sio mwanamke, wewe ni mtego. So be careful unakoenda kuolewa au unakoenda kuoa. Inawezekana umetegwa au umetegeka. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Paza sauti yako, sema amen. Paza sauti yako, sema amen. Okay, mke wangu amenipa message nzuri hapa. Anasema wengine tunatamani tungeipata nafasi hii sasa, tunalipia gharama. Tulijichanganya tukaolewa na watu wasio dhehebu letu. Kanisani kwao hakuna kitu chenye unaelewa. Kwenda tulipokuwa before ni abomination. Lakini Mungu ni mwema, tunamtumaini yeye siku zote. Mmenielewa? Mmenielewa? Kuna wale watu ambao unakimbilia kuoa popote, unaoa yoyote. Kwa sababu ana maziwa mawili, basi nasifikiri ni mahali pa kwenda kujipumzisha. Wengine ni vichaka. Hiyo hayo maziwa mawili, wengine ni miiba. Inachoma. Unanielewa? Ukiona mtu analewa kwanza ili arudi nyumbani, maana yake nikirudi nyumbani nalalia miiba. Sasa ili nisilalie miiba inayochoma, ni bora niwe nimelewa. So kijana alikuwa avuti bangi, anaanza kuvuta bangi nini? Kila nikirudi pale nyumbani ni miiba. I pray for somebody here. Hautaoa wala hautaolewa na mtego. Nasema tena, hautaoa wala hautaolewa na mtego. Usiangalie sura, usiangalie tu kwa shepu. Plus vyote tabia, plus vyote kiroho chake. Ye mtu sasa hivi anakwambia mimi kwenda kanisani nalazimishwa kila siku tunasalisali, kila siku tunasalisali. Na huyu anayekwambia kila siku tunasalisali ndio uko naye kwenye mahusiano. Unaingia kwenye mahusiano, mwanaume anakufanya kuwa kama sehemu za siri, anakuficha. Anasema wewe, ili isijulikane. Usimwambie babako wa kiroho, usimwambie mchungaji wako, usimwambie mamako wa kiroho, usiambie kwenu mpaka angalau miaka 3. Wewe unafanya research, utakayoyagundua baada ya hapo, hakuna kuja kulia, baba nimeumizwa, yani miaka yote hii mimi moyo wangu niliutoa, nilikuwa nani, nilijiachia kila kitu na tulinunua mpaka viwanja, tuliandika tena jina lake. Amesema atanirudishia hela, lakini baba sasa kiwanja kipo sehemu nzuri. Sehemu nzuri. Wangapi wananielewa ninachoongea? Mabinti zangu unajua mnaitikia tu amen, lakini hapo anasema baba asijue, hata kama amehubiri asijue. Na kuna watu hawaji kanisani kwa sababu ya mapenzi na mahusiano. Sasa say baba naye anatufuatilia, baba naye anatufuatilia. Sawa, sitakufuatilia bwana. Wewe uliyemchumbia huyo ni malaika. Na nikwambie ukweli, hichi kitu nimejifunza kwa experience toka nimeanza kuwa mtumishi wa Mungu na kuchunga kanisa. Magomvi mengi yaliyoko kanisani, ukisikia mtu anahama kanisa, hataki kwenda kanisani, ni mahusiano, mapenzi. Nani aliyekuambia kwamba yeye ndo ana rungu bora kuliko rungu lote duniani? Kwamba yani bila rungu lake mimi siwezi kuishi? Nyie mabinti. Yaani unamkuta binti amechanganyikiwa, yani mimi baba, yani mimi moyo wangu nishautoa wote, uliutoa nini? Yaani akili zake pungwani zimechanganyikana na yani utadhani mavi yametoka kwenye huku yamepandia ubongo.
Sasa unagundua huku sasa ndo kunatoa harufu mbaya. Naogopa sana binti akishapanda mavi huku kwenye ubongo. Akili zake hazioni mbele, hazioni nyuma. Utasema ana mapepo, unajua hata mabinti wengi ukuta mapepo walionayo ni kwa sababu ya mahusiano. Ameniumiza, amenijeruhi. Amekujeruhi nini? Yaani wewe ulimpa nini ambacho amekujeruhi? Yeye ndo chanzo cha haya yote, haya yote, haya yote. Ana miaka mingapi? 25. Alafu ana chanzo cha haya yote, haya yote. Akifika miaka 40. Sometimes najaribugi kuangalia mambo yanayoendelea kanisani. Unakuta mtu anakununia, mchungaji anakununia. Nini? Awe, awe. Baba eti hataki mimi niwe na mahusiano sasa hivi. Awe, awe. Ndio uje kanisani. Yaani uje kumwabudu Mungu kwa sababu ya kirungu. Yaani wewe kabisa una akili. Siku zote nilikuwa naambiaga vijana, naambia kwenye paja, kwenye hizo paja mbili za mwanamke kuna kisu cha kukatiaga hatima za watu. Usipokuwa makini. Kwenye paja za mwanamke kuna nani? Muulize Samsoni. Kisu cha kunyolea nywele kilikuwa wapi? Kwenye mapaja ya. Kwani alinyolewa nywele kwa sababu gani? Ukweli alinyolewa nywele kwa sababu gani? Kisu kilikuwa pale. Kisu sio kile kilikuwa mkononi. Nao. Lakini sisi ndo tunasoma. Hapa Sauli anasemaje? Nitamuuaje Daudi? Anasema kuna kisu ambacho ni secret weapon. Ipo kwenye paja za mtoto wangu. Anasema nitampa Daudi kile kisu. Najua kitarudi na shingo yake. Kwa kuna hatima Daudi, hatima yake inawindwa kupitia kisu kinaitwa Mikali. Sio kisu, kisu mishale miwili. Kisu kuna panga huku chini. Daudi usijichomeke. Na kina Daudi bwana, Mungu ametupa neema ya kupenda. Daudi anasema mimi nina shida gani kuwa mkwe wa mfalme na unataka tu govi mia ngapi? Angekuwa yule mzee nani anasema hiyo inapendeza. Kwa hiyo tu ina unajua sasa baba anaongea maneno makali. Maneno mapole unataka wapi? Wewe unayependa kisu wewe. Uambiwe maneno mapole wewe. Wewe unayependa marungu. Baba na yeye. Angalia unatwanga twanga hatima yako. Unatwanga twanga. Unatengeneza kipome. Kwetu kule Mbeya kuna kitu tunaita kipome. Kipome ni kile kitu ambacho karanga ambazo zimetwangwa kwenye kinu. Kinaitwa nini? Si ndio Neema? Kinaitwa nini? Kipome. Kwa hiyo unatengenezwa kuwa nani? Kuna hatima za watu hapa ni kipome. Mnaniangalia hivi. Unajua vijana mkiniangalia hivi na mimi nawaona. Na mimi nawaona. Mna haraka mno. Mna haraka mno. Mna haraka, mna haraka mno. Nilikwambia ukiona mbunge ananyosha mkono mwambie mbunge tulia. Sasa hivi sio muda wa kutoa maoni. Tulia. Kuna muda mbunge waga hana utulivu, nampa utulivu. Maiki yako itulize. Mbunge utapewa nafasi, maoni baadaye. Sasa hizi mbunge Inyasi, naomba simama toa maoni. Kuna namna ambavyo una uwezo wa kutuliza. Wangapi wako rohoni sana na wameelewa zaidi? Nimeamua nikae hapo sijui kwa nini, lakini kuna mtu mmoja mbunge wake anatulizwa. Ukiona mbunge ana haraka mno, unamkemea kwa jina la Bwana. In the name of Jesus. Sauli akaona na kutambua kwamba Bwana alikuwa pamoja na huyo Mikali binti Sauli akampenda. Naye Sauli akazidi kumwogopa Daudi. Sauli akawa adui yake Daudi siku zote. Wakati huo Wafilisti, wakati huo wakuu wa Wafilisti wakatoka. Kisha ikawa kila mara walipotoka, Daudi akatenda kwa busara zaidi ya watumishi wote wa Sauli. Hivyo jina lake likawa na sifa. Nao ametoka kwenye kuimbiwa tu pambio. Sasa jina lake limekuwa na nini? Limekuwa na sifa kuu. Kwenye ule mstari wa 30, mstari unasema kwenye BBE, then the rulers of Philistine went out to War. And whenever they went out, David did more wisely than all the other servant of Saul, so that his name became greatly, greatly honored.